Tunashukuru sana kwa kweli, wadau wamejitokeza kwa wingi sana. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani swala la elimu linagusa sehemu kubwa ya Watanzania. Kwa hiyo wadau wamejitokeza kwa wingi na wametupa maoni mengi. Acha hawa wanaokuja kwenye mikutano, kuna wanaotupa maoni kwa njia ya mtandao, kwa njia ya SMS na njia ya kutuma email. Kwa hiyo tumepokea maoni mengi sana ambayo tunafikiri kwa kweli tukiyafanyia kazi tutaweza kutengeneza mtaala ambao ni shirikishi na ambao sasa ni mali ya jamii, yani wote tumeutengeneza. Labda nikisema kwa kifupi tu, tumepokea maoni kwenye upande wa lugha ya kufundishia na ya grupu katika ujumla wake. Tumepokea maoni katika content ya masomo, yani masomo gani yafundishwe na content gani iwe kwenye somo gani. Tumepokea maoni kuhusu muda wa utekelezaji wa mtaala. Kuna wadau wanafikiri kwamba labda elimu ya msingi itolewe kwa miaka 6, wengine wanafikiri tubaki pale 7. Tumepokea maoni pia kuhusu ufundishaji wa yani ule utendaji halisi wa darasani, mwalimu awezeshwe kiasi gani ili aweze kutekeleza mtaala kwa usahihi. Kwa hiyo tumepokea maoni mengi niseme, na tunaendelea kuyapokea na tutafanyia kazi yote kuhakikisha kwamba tunaandaa mtaala ambao ni shirikishi. Matarajio ni kuendelea kuwashirikisha kwa wingi zaidi. Kama nilivyosema, kama ambavyo umesema, ni ngumu kutegemea wote kuwaita kwenye mikutano hivi. Kwa hiyo tunajaribu kuandaa njia rafiki ambazo zitamfanya kila mtu mwenye mapenzi mema aweze kushiriki. Kwenye mkutano tumetangaza namba ya simu, tutaendelea kuitangaza, lakini pia tutaweka namba ya SMS ambayo tunafikiri ni njia rahisi. Yaani hiyo haihitaji uwe na bando, ukiwa tu na airtime kidogo unaweza kutuma message ukashauri tufanye nini kwenye mtaala wetu. Kwa kweli kwa maana matarajio tunatamani Watanzania wengi zaidi washiriki, tuandae mtaala ambao ni shirikishi. Na bosi wangu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu amekuwa akisema siku zote kwamba mtaala ni mali ya jamii. Kwa hiyo ni vema jamii ikashiriki vema kuweza kutupa maoni yao. Na nilichojifunza katika siku hizi mbili ni umuhimu wa kushirikisha jamii. Ni muhimu sana kuishirikisha jamii, kujua inataka nini, na pia inakupa nafasi ya kujipima kile unachotekeleza, je, wao wanakionaje? Kwa hiyo kwa kweli ni muhimu sana kushirikisha jamii.